Kuna baadhi ya visa vikimkuta mtu hujikuta akiishiwa nguvu na kukosa cha kufanya, na wengi huwa wanaishia kulia, wengine wakitetemeka na kushindwa kabisa kufanya jambo lolote kujiokoa na hicho ambacho kinakuwa kimemkuta kwa muda huo. Baada ya kusimulia na kukuonesha kisa hiki, wewe baadaye utaniambia kama wewe ungalikuwa ndiye huyu mtu ungefanya kitu gani. Hii ni video kutoka nchini Brazili ikionyesha tukio la kutisha la shambulio la mamba dhidi ya mwogeleaji mmoja aliyetambulika kama William Caetano. Video hiyo inaonyesha jinsi mwogeleaji huyo alivyokuwa akipigana majini kuokoa maisha yake kutoka kwenye mdomo wa mamba, unaweza kusema aliyekuwa akimfukuzia. Tukio hili limetokea siku ya Jumamosi katika ziwa la Lago do Amor lililopo Campo Grande, eneo la msitu ambalo ni sehemu maarufu sana na hutembelewa sana na watalii wengi huko nchini Brazil. Lakini huenda mwanaume huyu alienda kuogelea, kwa bahati mbaya yeye hakuelewa kwamba kulikuwa na mamba na masaibu haya ndiyo yakampata. Kwa bwana huyu huenda hili likawa ndilo tukio ambalo hatakuja kulisahau maishani mwake, kwani taarifa zinaeleza kwamba alitoka majini huku mikono yake ikionekana imetapakaa damu, ikiashiria kuwa mamba huyo alimjeruhi katika eneo la mkono wake, lakini kwa bahati tu alifanikiwa kujiokoa. Bwana William Caetano yeye mwenyewe amezungumza. Bwana huyo ambaye anadai kuwa hakuwa akifahamu chochote kama eneo hilo kulikuwa kuna mamba, anasema ghafla tu alishangaa kwamba mamba alikuwa ameanza kumfukuzia nyuma yake. Akajaribu kuogelea kwa haraka ili aweze kukimbia na kujiokoa, lakini kwa bahati mbaya mamba huyo alimfikia na akawa amemng'ata kwenye eneo la mkono wake. Baadaye Bwana William alifanikiwa kujitoa kwa mamba huyo na akakimbia kwa haraka, na kwenye video hii kama ambavyo unaona alifanikiwa kutoka kabisa pembezoni mwa ziwa hilo. Basi akawa ameokoka, unaweza kusema ameokoka na kifo au masaibu hayo ambayo yangalimpata makubwa zaidi kutokana na mamba huyo. Vipi kama ungalikuwa ni wewe na umekutwa na mkasa huu, ungalipata nguvu za kukimbia na kuogelea kama bwana huyu? Andika komenti yako hapo chini kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tupatikana kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.